Urusi imetoa video ikionyesha jeshi lake la anga likishambulia kambi ya jeshi la anga katikati mwa Ukraine na kuharibu ndege kadhaa za kivita za Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema katika ujumbe kwenye programu ya ujumbe wa Telegram kwamba ililenga kambi ya jeshi la anga la Ukraine la Myrhorod katika mkoa wa Poltava, kusini magharibi mwa mikoa ya mpakani ya Ukraine, Sumy na Kharkiv. Serikali ya Urusi imesema katika shambulio hilo la jeshi lake la anga liliharibu ndege 5 za kivita za Ukraine aina ya Su-27 na kuharibu nyingine mbili ambazo zilikuwa zikifanyiwa ukarabati katika eneo hilo. Urusi imesambaza kipande kifupi cha video ambacho kilisema kilirekodiwa na ndege isiyo na rubani ikionyesha kulenga kambi ya jeshi la anga kwa angalau mlipuko mmoja, huku msemaji wa jeshi la anga la Ukraine akikataa kuthibitisha wala kutoa maoni yake juu ya habari hiyo. Mfumo wa usimamizi wa rasilimali za NASA unaonekana kuonyesha kuwepo kwa moto katika eneo la Poltava ikilinganisha na msingi ulioonyeshwa kwenye video iliyochapishwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Urusi na Ukraine mara nyingi hushambuliana kwenye vituo muhimu vya anga na mali muhimu za gharama kubwa kama vile ndege za kivita. Ukraine imetumia ndege zisizo na rubani na makombora kulenga kambi za kijeshi za Urusi ndani ya eneo lake lililotambuliwa kimataifa, ikiwa ni pamoja na vituo vya kuhifadhi makombora na silaha zake nzito na kambi zake za anga zilizotapakaa katika rasi ya Crimea, huku Urusi mara kwa mara ikilenga jeshi la anga la Ukraine ikiwa ni pamoja na kambi ya anga ya Myrhorod. Urusi ilishambulia miundombinu na kuharibu vifaa vingi vya kivita katika kambi ya anga mnamo Juni 2023 na pia ilishambulia kambi ya jeshi la anga mapema katika juhudi zake za uvamizi ambazo zilianza Februari 2022. Msemaji wa zamani wa jeshi la anga la Ukraine, Yuri Ignat, katika ujumbe wake kwenye mitandao ya kijamii amesema kwamba Urusi imeshambulia kambi ya jeshi la anga la Myrhorod na kuna baadhi ya hasara imesababisha, lakini sio kwa kiwango kile Urusi imedai. Amesema jeshi la anga la Ukraine linafanya kila kitu kukabiliana na adui, kuwapotosha, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa za uongo, na kwamba hii ni vita na kwa bahati mbaya haiwezi kwenda bila kupoteza vifaa. Wanablogu kadhaa maarufu wa kijeshi wa Urusi ambao mara nyingi hutumiwa kama vyanzo vya habari juu ya juhudi za vita vya Urusi nchini Ukraine wamesema ndege mbili za Ukraine aina ya Su-27 zimeharibiwa na aina nyingine 4 pia nazo zimeharibiwa. Ikielezea hasara ya Ukraine inayodaiwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, kituo cha kijeshi cha Urusi chenye ushawishi mkubwa Fighter Bombers kimeelezea shambulizi hilo kama shambulio la ufanisi zaidi kwenye uwanja wa ndege kutoka upande wa Urusi tangu uvamizi ulipoanza. Aidha, Ukraine inatarajiwa kupokea kundi lake la kwanza la ndege za kivita za Marekani aina ya F-16 mwezi huu, na kamanda mwandamizi wa Ukraine amesema mwezi Juni kwamba Ukraine itazihifadhi ndege kadhaa miongoni mwa hizo katika kambi salama za anga nje ya Ukraine ili zisilengwe na kuharibiwa. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.